Kama unavyoona ndio mradi wa kwanza tangu uhuru na kuwepo, maanake hakukuwa na mradi wa maji. Watu walikuwa wanatafuta maji katika vyanzo.
Anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Kisoma tenzi za rohoni zinasema, napotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha wana Misenyi.
Ni kupitia ziara ya waziri wa maji Jumaa Aweso akiwa na mbunge wa jimbo la Nkenge wakiongea na wananchi wa wilaya ya Misenyi mkoani Kagera, na hapa anatoa maelekezo baada ya kuzindua mradi wa maji.
Leo tunayo ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, na amekuja kuzindua mradi wetu wa maji wa Katolelwa Ishozi ambao unahudumia vijiji vinne. Ni mradi wa milioni 823 ambao umekamilika na sasa hivi wananchi wanapata maji. Lakini katika kata hii pia tuna kijiji cha Kabyaile ambao tumetoa maji katika mradi wa Gera na tulipewa shilingi milioni 205 ambazo zimetosha na wananchi wa Kabyaile pia wanapata maji. Kwa hiyo katika vijiji vyote vitano vya kata ya Ishozi sasa hivi wote wanapata maji. Lakini unavyoona mradi huu tunahudumia wananchi zaidi ya 7228. Lakini kama unavyoona tuna mradi mpya wa maji wa bilioni 1.8 wa kutoka Ziwa Victoria kwa ajili ya kata Kashenye, Kanyigo, Bwanje, na amekubali kwamba katika kata ya Bugandika utaenda mpaka mradi huu katika awamu zinazokuja. Tunayo swala kubwa la kujivunia kwa waziri wetu mchapakazi ambaye kwa kweli amekuwa ni nguzo kubwa kwa wananchi akimwakilisha rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama unavyoona ndio mradi wa kwanza tangu uhuru na kuwepo, maanake hakukuwa na mradi wa maji. Watu walikuwa wanatafuta maji katika vyanzo, lakini hapo wewe unaona mwenyewe ni shahidi, tuko kwenye mwinuko, maanake vyanzo viko kule mabondeni ambako ni umbali mrefu na watu wanapanda milima na kushuka, na maji yenyewe kata kipindi cha kiangazi wananchi hawapati maji. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana. Leo ametoa mwanamke ndoo kichwani, tuendelea kumpongeza rais na waziri anayemsaidia kazi.
Mradi huu ambao unaenda kuhudumia zaidi ya wananchi 7,000, muulinde na kuutunza kama mboni ya jicho. Mateso ambayo mmeyapata kwa muda mrefu nadhani mnayajua ndugu zangu. Asitokee mtu kwa maksudi leo anakuja na shoka anaenda kuvunja bomba la maji, haiwezekani. Lazima jukumu la kulinda na kutunza ni jukumu letu sote, ili maji haya ambayo tumeyapata yawe endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini jambo la pili, mradi huu utasimamiwa na kamati, kwa maana ya jumuiya ya watumiaji maji. Niwaombe na kuwasihi jumuiya ya watumiaji maji. Tumeshuhudia baadhi ya maeneo jumuiya badala ya kukusanya fedha na kupeleka kwenye akaunti wamekuwa wakigawana. Leo anapewa mwenyekiti, kesho anapewa katibu, mjumbe mmoja kanyimwa, ugomvi, jumuiya inavunjwa, watu wanateseka, hawapati huduma ya maji safi na salama. Niwasihi sana jumuiya ambayo inasimamia mradi huu wa Ishozi, pesa ambazo mtakusanya ambazo mmejipangia zipelekwe kwenye akaunti, hili maeneo ambayo wananchi wanatembea umbali mrefu hawana vituo vya kuchotea maji, kaongeze vituo vya maji. Mkoa wa Kagera si maskini wa vyanzo vya maji. Mkoa wa Kagera una ziwa Victoria, Mkoa wa Kagera una mto Kagera. Niwaombe na kuwaelekeza Wizara ya Maji, maeneo ya vijiji ambavyo vimeambatana na uwanda huu wa ziwa Victoria, lazima mpango mkakati uweke kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wananufaika na uwepo wa ziwa Victoria, kwa sababu maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika dhana yake ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mheshimiwa Florence Kiombo anayajua matatizo ya wanamisenyi. Mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, sitokuwa kikwazo kwa wananchi wa Misenyi kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Kisoma tenzi za rohoni zinasema, napotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha wana Misenyi.